Kama Mazembe anakuja kujifunza hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans, wanakuja kujifunza hapa kwa kichwa chetu ambao tuko nacho Engineer Hersi Said, wanakuja kujifunza hapa kwa Excom members ambao tuko nao. Watu wapo mtaa tu wa pili hapo, wanakuwa wazito kusogea hapa. Inapoelekea sasa hivi tutawafata na bakora, kwa sababu kawaida ya elimu ni kushare maarifa. Simon, kama watu wanatoka mbali, Mazembe na ukubwa wake, mataji waliobeba, they are confident kupanda ndege kuja Dar es Salaam kuchota maarifa ya klabu ya Young Africans. Nyie mmewezaje kuifanya klabu ikatulia, klabu ikawa na engagement nzuri ya wanachama, wanachama wakawa wanalipa ada zao? Mmewezaje kuwa mna secure deals mbalimbali za sponsorship nyingi tunapata? Ukiangalia ukuta wetu umechafuka sponsor sasa hivi. Yanga imewezaje ndani ya kipindi kifupi inacheza fainali ya CAF Confederation? Yanga imewezaje kipindi kifupi inafanya vizuri michuano ya Afrika? Mmewezaje kucontain best players wengi barani Afrika ambao klabu kubwa zinawania? Atakuja kuambia Mr. Kitenge wakati fulani Yanga na TP tulikuwa tunamgombea hivi kidogo Musonda tukapita naye. Yanga imewezaje kuwa club tishio namna hiyo? Wametoka mbali kuja kupata hayo majibu hapa mahala ambako Young Africans ipo, hapa ambako rais wetu Engineer Hersi Said yupo. Sasa watu kama wako mtaa wa pili wanakuwa jeuri. Tumewaambia kwa maneno, njooni mjifunze, hawataki. Kinachofuatia ni bakora. Tutatoka hapa tuwachukue waje hapa kilazima tuwafundishe, ili sasa nchi yetu iwe tusambaze maarifa kwa kiasi kikubwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kaiwekeni vizuri kabisa hii kwamba tumepokea ugeni mzito. Mnaweza mkaniambia nyie mara ya mwisho lini mnaona TP Mazembe wakija kwa ajili ya administration? Mara nyingi wanakujaga hapa kwa ajili ya mbungi, kinapigwa wanaondoka, either wafunge timu ya Tanzania au wafungwe wao, lakini this time around wamekuja administration peke yao kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli ya kujifunza.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.